Hata ikiwa kanisa. Unaweza pitia mambo bado ukiwa kanisani. Unaweza pitia vita hata kama unaomba. Amen. Milango saa ingine inaweza jifunga hata kama unaenda fasting. Kelo saa ingine kuna time ya kupitishwa. Mungu anapanga tu, anasema akupitishe ndiye akufundishe. Ama saa ingine Mungu anaweza akakupitisha akitaka kukuweka kwa mtihani, aone je, bado utampenda kwa hali yako. Hebu angalia kina Paulo wako gerezani, Matendo ya Mitume 16:16, wakatupwa gerezani pamoja na mafuta yote hiyo anointing, pamoja na kufanya muujiza, pamoja na Mungu kuwatumia, wanatupwa gerezani. Kwa hivyo saa ingine kupitia hali nzito ni kawaida kwa Mkristo, lakini napenda hayo watu walipotupwa gerezani kufika tu wakaanza kuomba na wakatukuza Mungu aliye juu. Ni thibitisho wanampenda. Ujumbe wangu ni kwamba Mungu anakupenda kama unampenda. Shadraka, Meshaki na Abednego wanaambiwa chagueni mambo mawili. Kama mtaabudu miungu mtakuwa huru, lakini kama mtaendelea kuabudu huyu Mungu wenu mwekwa kwa moto. Wakacheka kwanza. Hey. Wakamwambia mfalme, hey, hatutaabudu miungu yako, hata kama huyu wetu atashindwa kutusaidia na tuangamie. Ketha ilewa onyore Enkai toltauja. Kuna watu wanaopenda Mungu kwa mioyo zao, yaani watachagua hatari. Heri waingie kwa hatari, lakini hawatasaliti Mungu. Wanapenda Mungu kwa mioyo, na wakasema, mfalme, ishi milele. Mungu wetu akikosa kutusaidia, wacha tuangamie. Enyore Enkai ilo tung'ani onyor. Mungu anapenda kila mtu anayempenda. Bwana asifiwe sana. Unafikiri ni kitu ya kawaida Daniel kukamatwa na kupelekwa kwa tundu la simba mpaka anafikishwa nita barini weye ngumoto, alafu anaambiwa angalia. Kwanza wale masimba walikuwa na njaa, wanapewa kanyama. Yaani Daniel anataka kuonyeshwa vile atafanywa. Nyama kidogo inakatwa inarushwa, hata iko inafika chini inarushwa tu inakuliwa hapo. Kwanza zinang'ang'ania kanyama, zina njaa. Daniel anaulizwa, bado uko tayari? Utaingia kwa hii ama utaabudu miungu? Bwana asifiwe sana. Daniel akatunga wimbo, akaanza kuimba, akasema heri kwa simba kuliko kumsaliti Mungu aliye juu. Akafungwa miguu na mikono na akatupwa kwa shimo la simba. Wapendwa, Mungu hawezi akaachilia. Nataka niwahakikishie, hawezi akakuacha hata kwa shida, hata kwa hatari, atakuwa hapo pamoja na wewe, atakuja hapo kukusaidia. Alipowekwa kwa tundu la simba na ikafunikwa, na mfalme akaenda kulala. Na unajua mfalme alikuwa anapenda Daniel. Usiku wa manane akakosa usingizi. Sijui ikanywa sana basi. Oh, parusa. Maisha ambayo tunapitia saa hii huenda sio simba, lakini ni maisha mazito, ni sawasawa na kutupwa kwa tundu la simba. Sasa mfalme akakosa usingizi. Ejui kanywa sana rasere Daniel. Je, amekuliwa? Tutapata nini? Alikuwa rafiki yake. Asubuhi na mapema akaja, akaamrisha watu wafungue ile shimo. Baada ya kufungua, wakakuta Daniel ndio ule anacheza na wale simba. Na akamuuliza Daniel, je, Mungu wako unayemtumikia ameweza kukuokoa? Daniel akamwambia mfalme, ishi milele. Maana Mungu wetu aliye juu alituma malaika akafunika wale simba vinywa. Na ndio kitabu cha Zaburi inasema, kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, maadui wangetumeza hai. Kenyor iyiook Enkai. Mungu anatupenda. Wangapi wamelala leo hawajaamka? Wangapi saa hii hawana hata chakula ya kula? Wangapi saa hii hawana hata manyumba za kuishi kama zetu? Wangapi saa hii hawana amani? Lakini sisi, yani una amani, hata unaweza lala kichakani hapo na ukaamka ukaenda. Napenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii watanipata kwa urahisi. Nataka niwaambie kwa jina la Yesu, Kukuja ibada ya Jumatano ni thibitisho unampenda, maana ungekuwa shughuli zingine. Bwana asifiwe sana. Sasa swali yangu ni je, bado utadumu katika ule upendo ama ni kwa muda tu? Unajua saa ingine kile Mungu anaangalia ni mwisho wako. Biblia inasema atakayekaa katika wokovu mpaka siku za mwisho ndiye atakayeokolewa. Hiyo angalia oltung'ani obik tiatua ninye ambaye atakaa kwa wokovu. Oh, parosataba. Hebu angalia huyu mama anaitwa Hana. Alikuwa na nafasi ya kwenda kwa mganga, alikuwa na nafasi ya kuacha mzee, lakini hali yake nzito ilimsukuma kwenye maombi. Hali yake nzito ilimsukuma. Merama yanayua Enkai tenkarna Yesu. Mungu atubariki leo. Mungu atubadilishie maisha. Mungu atusaidie tukorogee maisha yetu ndani yake. Unajua nilipokuwa nakuja naangalia tu kumenyesha matope mingi, lakini nifanyaje? Na niliweka agano kwamba nitampenda. Fanyaje? Loza palosida in the name of Jesus. Napenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii. Ukisoma kitabu cha Isaiah chapter 1 verse number 18 inasema njoo tusemezane pamoja. Unajua Mungu sio kama mwanadamu ambao utamkosea leo akubebe miaka yote, kila time akikuona ana hasira na wewe. Mungu sio kama mwanadamu ambaye atakukasirikia miaka yote. Anasema wewe njoo tusemezane. Najua ulikosea, najua dhambi zako ni nyingi, najua dhambi zako ni nyekundu kama damu, lakini baada ya kuongea tutaosha. Ana upendo mkubwa kwa ajili yetu. Ukisoma kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitika. Niite kwa taabu yako, niite kwa hali yako nzito, niite kwa ile uchungu ambao unapitia, nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa na mengine magumu ambayo haujajua. Ana upendo mkubwa kwa ajili yetu. Alimwangalia Petro akamwambia, unajua shetani ameomba kupepeta kama ngano, lakini usiogope kwa sababu nimekuombea, na utakapookoka leo waimarishe ndugu zako. Kuna upendo wa Mungu mkubwa juu ya maisha yetu. Leo nataka niongee maloza palabagedoshepa liparoza. Hebu angalia huyu mama amevumaniwa, na kulikuwa na sheria ya Musa ambayo inasema kama mtu atapatikana akifanya dhambi, alivumaniwa kizini, na sheria inasema apigwe na mawe. Yesu kwa upendo akaja katikati yao. Wo parozepala, akaja tu akachora hapo na akaandika kwa maandishi makubwa, akasema nyinyi nyote ambaye hajawahi fanya kosa awe wa kwanza. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwetu. Unajua, nakumbuka siku moja baba yetu akalete shida na akatufukuza tukatoka kwake, na sasa mama akatupeleka tukaenda kwa sister yake na tukakaa pale, na huyu sister yake ni mama aliyempeana kwa mzee. Kwa hivyo hata kama ni sister yake basi ni kama msichana wake. Kwa hivyo tulipoenda kule alisikia niko nyumbani. Tena kando na kumpeana basi ni dada yake wa kutoka nitoke. Kwa hivyo alisikia kwamba tuko mahali pazuri. Lakini siku moja ikafika wakakosana. Sijui kuliendaje. Wakakosana. Na yule mama akatufukuza usiku, ilikuwa saa 1 na akatuambia tokeni. Na anajua mwenyewe kwetu hatuwezi tukaenda, maana tutaenda wapi? So akatufukuza tutoke. Mama akatushika mikono, hata anauliza twende wapi? Niwapeleke wapi? Maana hata nikawapeleka kwenu akukaliki. Na yule ametufukuza na akafunga gate. Na ile roho ya kusema wataenda wapi haipo.
Kuna upendo wa Mungu juu ya kila mtu. Huyu kijana akaenda karibu mali zake zote na anasa, na akaogopa kurudi kwao, kaenda akafanya kazi ya kulisha nguruwe. Lakini siku moja akajita kamkutano, akasema, kwa baba yangu wafanyi kazi ni wangapi? Wacha nirudi kwa baba yangu, hata asiponifanya moja watoto basi anifanye moja wafanyikazi wake. Na akaanza safari. Nataka tu uchukue hiyo picha na uvae hiyo kiatu. Anakuja tu, ana chakula. Kumbuka Biblia inasema anakula pamoja na nguruwe. Kama anakula na nguruwe, kiatu inatoka wapi? Nguo inatoka wapi? Anakuja tu peke yake polepole, anahesabu tu vidole, anajiuliza maswali, na nitakapofika kwake atasema hapa nitafika nifukuze. Kaja tu polepole. Na baba yake alikuwa pale nje, alikuwa anakaa hapo tu kwa kiti. Alipoinua macho hivi akamuona na akamtambua kwa umbali. Na unajua huyu mzee alikuwa tajiri sana. Alipomuona yule mtoto akija akamjua. Biblia inasema baba yake akamhurumia. Ni tajiri, lakini alipomuona hana kiatu, amerarukiwa, akamhurumia sana. Kijana akaja. Alikuja hata akashindwa kusalimia baba yake, akaja akapiga magoti, akamwambia baba yake, hata sistahili kuitwa mwanao, naomba tu nifanye mmoja wafanye kazi. Wo parazepalida wo parosite bagadoshemana ipalo parezeshana. Baba yake akamkumbatia akamwambia, mwanangu, ulikuwa umepotea na sasa umepatikana. Nimekutafuta sana, sijui ulienda wapi. Nimekutafuta mpaka nimechoka. Wapendo, unajua upendo ni kitu cha ajabu. Akamwambia, ulipotea na sasa umepatikana. Ulikuwa umekufa na sasa umeshafufuka tena. Kaita watu akasema, kuwe na sherehe. Ninasikia katika neema ya Bwana ya kwamba upendo ambao Mungu ako nao kwa ajili yetu hauwezi ukalinganishwa na chochote. Upendo ambao umefanya mpaka mwana wa Mungu akafa ili mimi na wewe tuokolewe.